Hii ngoma sisi labda changamoto ambazo ulizipata studio mpaka ngoma imetoka mpaka unalipromote, kitu ambacho hatukijui kabisa kuhusiana na hii ngoma.
Kitu ambacho hamkijui, kwa wakati naandika hii nyimbo, nimeandika toka mwaka jana verse 1. Nimeandika verse 1. Nimeandika mistari kama mi sita hivi, like bridge na verse yenyewe. Sasa nashindwa kuendelea. Yaani kwamba ni ile verse inavyofungua na mpaka bridge ni kali. Kwa kila ninachokuja kuandika mbele naona bado yani bado yani ni kawaida, yani huku inakuwa uongo. Kwa hiyo ndio ilikuwa changamoto sana kwenye jam, especially in studio.
Wakati umeanza mziki kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, ni ngoma ngapi official? Yani hizi ni ngoma za Heavy official. Ngoma ngapi?
Kuna Another Year, kuna I Find My Way, Only You, My Ride and Jam. 5, yes.
5.
5.
Kwa muda gani? Labda kwa muda wa miaka.
6 na Trabai ambayo nilitoa toka 2023. 6.
Kwa hiyo mziki umeanza mwaka gani?
Rasmi 2023.
Rasmi. Rasmi ni 2023.
Yes.
Wow. That's no nice. Bwana, mziki wako kiujumla unaandikia yaani unazingatia nini kwenye uandishi? Maana hata mtu kusikia unajua it's not normal. Ndio maana hata nikaongea na producer wangu kwenye kipindi nikasema I want this girl, nataka tumfanyie interview, I want to see yani yeye anafikiria nini? Yaani unafikiria nini kwenye uandishi wako?
Kwanza kabisa kitu ambacho kabla sijaandika nyimbo, huwa napenda kutafuta melody nzuri, melody kali ambazo mtu akizisikia anaona wow, this is amazing, na melody ambazo zinaimbika. Yaani ukiachana na lugha, lakini melody zinaimbika, au mtu akisikiliza tu melody tayari ana feel muziki hata kama haelewi. Hicho ndio kitu cha kwanza. Ndio maana unaweza ukasikiliza hata nyimbo zingine za Sauzi hauelewi, lakini una enjoy. Kwa hiyo kitu cha kwanza kwa msanii kuandika ni melody. Zingatia kwanza melody. Mambo mengine yanafuata tu.
Alright.
Yeah.
Tukio gani la kimeyeyusho lisha kutokea kwenye mziki wako ukasema hili sitakuja kulisahau kabisa?
Yapo mengi, yapo mengi sana. Yapo mengi sana. Unajua ukiwa na talent kuna watu wengi unakutana nao kibao. Watu wengi sana. Kwa hiyo hao watu yani watu wengi wanakuja like yes bosses wanakuja, wanataka kuwekeza, lakini unakuta vitu vinaenda sivyo. Hayo ndio matukio ambayo wanakutana nayo, au siyasahau. Yaani siwezi tena kuyasahau pia.
Wewe ni msichana mdogo mzuri, una muonekano mzuri, lakini pia una kipaji kikubwa sana.
Thank you. Thank you.
Tuongelee labda rushwa ya ngono kwa wadada, kwa sababu hii ni moja kati ya changamoto tunapitia kubwa sana. Wewe unakabiliana vipi na hizi rushwa za ngono?
100%, yes.
Labda mtu anakutaka, producer anakutaka, au labda sijui director akupi ngoma mpaka sijui nini au nini, hizo unakaribiana nazo vipi?
Hizi changamoto zipo, yani kama ulivyosema, zipo tena kwa hasa kwa wadada, zipo 100%. Lakini mimi nimekutana nazo lakini chache sana, lakini zipo 100% kama nilivyokuambia. Mimi kwanza huwa najiamini na talent yangu nilionayo. Like, what do you need from me? Okay. Siwezi kufanya hicho kitu. Ipo siku nitafanyaje? Nitatusua tu, like kama unajua kujiamini inapokuwa hivyo. Kwa lazima kwanza ujiamini kwanza, bwana mimi nina uwezo. Huwezi kunibabaisha, huwezi ukaniambia eti nifanye kitu fulani alafu ndo nipate kitu fulani. Hiyo ni mbaya. Kwa wadada wengi mimi kwanza nataka niwaambie kwamba wajiamini. Yaani kujiamini ndo suala number 1. Jiaminini jamani.
Mtu ambaye unafanya naye kazi na wewe hapo mna mahusiano gani au mna uhusiano gani kwenye kazi zenu? Mpaka akaamua tu ngoja nimsupport huyo kidogo.
B-Boy Beat me.
Yes, B-Boy Beats.
Oh. Nilikutana naye kwenye, yani sio nilikutana naye, nilifanya cover ya Angela Nobody. Kwa na ile nyimbo yeye ndo kafanya kule, you know. Alivyo DM pale, oh noma, si ni wakati niko chuo. Kwa hiyo akanambia ukimaliza chuo fanya mpango, tuje tufanye kazi. Huo ndio kwa mwanzo wa kujuana. Na yeye ndo kanifanya mpaka hapa nilipo, yeye ndo kanitrain. Ni kitambo. Yaani nimeweza kutoa nyimbo 2023. Baada ya kuona yes, hapa sasa tunaweza tukaanza kuachia nyimbo zetu.
Tufanye kazi. Sawa sawa. Familia yako inakusupport kwa kiasi gani kwenye muziki wako?
100%.
You mean your mom, your dad, labda mdogo au nani?
My mom, she's no longer, but familia yangu nyingi wote, baba, kaka zangu, wadogo zangu, wote wananisupport.
Haoni kama labda mziki unaofanya ni uhuni? Sababu sisi wanamuziki au watu wa kwenye industry tumeshachukuliwaga tu moja kwa moja ni wahuni tu hao.
Wazazi wangu mimi kwanza hawaamini katika hiko kitu, kwa sababu wanajua mimi mtoto wao amenilea vipi. Kwanza wananiamini mimi kwamba huyu mtoto bwana talent anayo na hawezi kufanya vitu vya kijinga. Yeah.
Unahusika kwa kiasi gani, kwa asilimia ngapi kwenye uandishi wako?
100%.
Haki ya Mungu.
Yeah.
Like nyimbo tangia ya kwanza tumeanza kutoa 2023 mpaka leo 25, unaandika mwenyewe?
Yes. Yeah.
Kuna ukweli, mimi nitampigia simu Bibo eh.
Kuna ukweli. Like tukitoka hapa naweza hata nikakusikilizisha voice note jinsi ninavyokuwa naanza kuandika na hustle kutafuta melody.
Kwanza kutengeneza melodies.
Yes, you will believe that. Najua wengi hawaamini kwamba kuna demu anaweza kuandika nyimbo, yeah, you know. Kwa hiyo ila naandika nyimbo.
Mi
Spotlight.